Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Rais wa Zanzibar Daktari Ali Mohamed Shein amewaambia wasanii wa Zanzibar kuwa serikali inatambua na kuthamini kazi zao, kwani yeye na viongozi wenzake wanajua umuhimu wa sanaa katika maisha ya binadamu. Hayo ameyasema katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil maarufu ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani Kikwajuni mjini Unguja, wakati akizungumza na wasanii na wabunifu wa sanaa mbalimbali wa Zanzibar.
Kwa kutambua na kuthamini umuhimu wa kuienzi, kuidumisha na kuendeleza sanaa na utamaduni wake hapa Zanzibar, ikiwa ni ujumlisho wa urithi wa jamii yetu, serikali yetu ya awamu hii ya saba imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika kuimarisha sekta hii muhimu sana ya maisha. Yapo mengi yalifanywa na serikali yetu kwa ajili ya kuendeleza sanaa na utamaduni kwa vipindi mbalimbali katika miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Akisoma risala, msanii Mwanakombo Muhidini kwa niaba ya wasanii amemweleza rais furaha yao kwa kuamua kukutana nao na kutumia nafasi hiyo kuelezea changamoto zinazowakabili.
Ukosefu wa duka la vifaa vya muziki wa taarabu Zanzibar, na mbili, kutokuwepo kwa mfumo sahihi wa kuwasaidia wasanii wa zamani na wale wagonjwa. Kwa upande wa sanaa ya muziki wa kizazi kipya, vikwazo vinavyowakabili ni kama vifuatavyo: kukosekana kwa mfuko maalum wa sanaa wa utamaduni hii hali inayodhoofisha maendeleo ya kazi ya sanaa na utamaduni kwa kukosa mfuko wa kusaidia makundi ya jumuiya na sanaa zao.
Wakizungumza na Zinjibar TV mara baada ya mkutano huo, baadhi ya wasanii walikuwa na haya.
Mimi kama Makombora ningetamani sana kuona mipango ya wizara inayohusu sanaa kwa kila mwaka, basi mipango ile ile ishuke hadi wilayani ambako sisi ndio tupo. Maana yake ni kwamba kama wizara ina mpango wa kushughulikia jambo la rangi nyeupe, basi rangi nyeupe ifike mpaka wilayani.
Lakini hakika kwa siku nilofurahi moja leo, maana toka nianze sana sijakutana la sijapata nafasi kama ile niloipata leo. Leo nimesikiza mawazo ya wasanii, nimepiga picha na rais. Leo hapa naona kama nimepiga picha mimi na yeye tu, kumbe tuko chungu nzima.
Lakini mwenyewe katoa oda kama yasikilizwe yale matatizo ya wasanii, alafu yaletwe mrejesho baada ya mwezi mmoja ili tuyashughulikie. Tuna imani kubwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu 110 tuiache ya Mungu mwenyewe, lakini asilimia 90 tuna guarantee kama Mheshimiwa Rais atatusaidia yale matatizo.
Rais katika hotuba yake iliyochukua saa moja kamili iliyojaa furaha na bashasha ukumbini hapo, ametoa mwezi mmoja kwa waziri wa vijana, sanaa na michezo Balozi Ali Karume kuhakikisha anasimamia katika kutatua changamoto za wasanii hao.
Namwagiza Mheshimiwa Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Abeid Karume pamoja na wasaidizi wake wayafanyie kazi yale mambo yaliyosalia 16 na ndani ya kipindi cha mwezi mmoja ujao.
Mkutano huo uliotajwa wa kihistoria ulipambwa na burudani mbalimbali za wasanii hao, ambapo rais aliwapa nafasi wasanii kusema kero zao live.
Lakini ukiachana hilo, tuna changamoto nyingi sana.
Ile studio ina vifaa vya kisasa zaidi ambao unatumia ni mfumo wa Pro Tools. Mfumo wa Pro Tools ni ambao ni mfumo wa kurekodia ambao ni wa kisasa kwa sasa hivi.
Kuona jukwaa kama hili ana kwa ana, umetupa time yako na umetupa busara zako. Na Mheshimiwa Ali Karume vile vile tunashukuru, na namshukuru jaji katika filamu zetu vile vile alokaa pembeni yako Bi Mariam Hamdani.
Mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Zinjibar TV ili uwe wa mwanzo kupata habari zetu. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.